Biashara wote ambao watapewa vitambulisho hivi watatakiwa kulipa shilingi 20,000 kwa mkuu wa wilaya, na mkuu wa wilaya atazipokea fedha hizo, atazikabidhi kwangu mimi mkuu wa mkoa, nami fedha hizo nitaziwasilisha TRA na kupewa risiti kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Ninawaomba sana waheshimiwa wakuu wa wilaya, kila mjasiriamali ambaye atakayepewa vitambulisho hivi asajiliwe katika rejista maalum. Hii itasaidia sisi kuwa na kumbukumbu maalum na zenye uhakika za wafanyabiashara. Na nitawaomba waheshimiwa wakuu wa wilaya kuwa karibu katika kutekeleza zoezi hili. Tulisimamie kwa karibu ili zoezi hili liweze kufanikiwa na malengo ya serikali yaweze kufanikiwa. Na hata katika upatikanaji wa fedha hizi ambazo tunakwenda kuzikusanya, kila wilaya na kila mkuu wa wilaya nitamkabidhi vitambulisho 5,000 pamoja na tagi 5,000 pamoja na kiwekea kadi, si kinaitwaje kile, kiwekea kadi 5,000. Katika mkoa wa Ruvuma tumepokea vitambulisho 25,000 ambapo tunategemea kukusanya shilingi milioni 500. Lakini kwa wilaya ambayo atamaliza vitambulisho hivi basi anijulishe ili na mimi niweze kutoa taarifa tuletewe vitambulisho vingine. Niwaambie tu ndugu zangu wafanya biashara wote wa mkoa wa Ruvuma, msiwe na wasiwasi. Vitambulisho hivi hata vikiisha mtaletewa vitambulisho vingine. Lengo la serikali ni kwamba kila mfanya biashara ambaye atapewa kitambulisho hiki ni marufuku kwa mgambo kwenda kumsumbua. Niwaombe ndugu zangu wanamgambo, mtakapomuona mfanyabiashara yoyote amevaa kitambulisho hiki shingoni, huyo ni mfanyabiashara halali ambaye tunamfahamu, hivyo asisumbuliwe kwa namna yoyote ile. Nitakachowaomba tu ndugu zangu wafanyabiashara ndogo ndogo ndani ya mkoa wa Ruvuma, ninawaomba mfanye biashara zenu katika maeneo sahihi, maeneo yanayoruhusiwa. Isije kuwa sasa tunawapa vitambulisho hivi basi mkafanya biashara juu ya barabara, mkazuia hata wapita njia au mbele ya maeneo yasiyoruhusiwa, hasa maeneo ya utoaji huduma ikiwemo hospitali, polisi, magereza. Hapana. Nendeni katika maeneo yote ambayo yameruhusiwa, tufuate sheria za halmashauri ambazo zimewekwa. Lakini vile vile niwaombe ndugu zangu wafanyabiashara, msidanganyike na wafanyabiashara wakubwa. Wale tuwaache waendelee na taratibu zao, na ninyi endelee na biashara zenu hizi pasipo kurubuniwa na wafanyabiashara wakubwa. Serikali yenu inawapenda, inawajali. Rais wetu anawapenda, anawajali, na mpaka amefikia hatua ya kuwapa vitambulisho hivi. Niwaombe ndugu zangu wafanyabiashara, kila mwenye kuja kuchukua kitambulisho hiki aje na shilingi 20,000 yake, na 20,000 yake hiyo haitopotea, itafika mikono salama. Msiwe na wasiwasi, na itatunzwa na itakatiwa risiti iliyo halali. Lakini vile vile niwaombe ndugu zangu wafanyabiashara, wale ambao mtapewa vitambulisho hivi msivichezee. Vitambulisho hivi vimetengenezwa kitaalamu sana na vina malengo.
Kuna nini Songea? Ni Chris Fast Food, mgahawa wa chakula uliopo stendi ya zamani ya mabasi ya Songea mkoani Ruvuma. Ni wataalamu wa kupika vyakula vya kila aina na vyenye ubora. Utapata vyakula vya asili na vyakula vya kigeni vilivyoandaliwa na wataalamu wa mapishi waliobobea kwa bei nzuri kabisa. Bila kusahau, kwa Chris Fast Food unajipatia juisi na matunda mbalimbali na vingine vingi. Kwa nini uhangaike kwenda kula vyakula visivyo na ubora wapo Songea? Chris Fast Food ni mwisho wa njaa yako. Karibu tukuhudumie.